Tuangalie Suratul Baqara aya 35. Tumependa kuanzia hapo tukisema Sura Taha imepita kwa ufupi sana katika kisa hiki cha Adam, na kwa kuwa kisa hiki kinaeleza mwanzo wa mapambano kati ya haki na batil, tukapenda tukichambue kwa upana. Kwa hiyo mtiririko uko vizuri hapa kidogo kwenye Suratul Baqara aya 35, ili tuone baada ya kusujudu malaika kumsujudia Adam, na baada ya Ibilisi kukataa kusujudu, tukaona huko, na tukaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amembainia Adam kwamba Ibilisi ni adui yake na ni adui wa mkewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya tukio hilo, waqulna, tukasema, ya Adam. Allah anamwambia Adam, Adam, uskun, kaa, anta wa zawjuka aljanna, kaa utulie, uburudike wewe na mkeo katika pepo hii, kaeni. Wakula minha ragadan, na mle hapo katika pepo kwa utulivu wenu, haithu shi'tuma, kwa namna mnayotaka, mnachotaka na namna mnayotaka kuleni, vitu vyote viko vinapatikana. Akatoa agizo, wala taqraba, wala msisogee nyote wawili, hadhihi shajara, kwenye mti huu msisogee. Fatakuna, mtakuwa kama mtasogea hapo, minadh-dhalimin, katika waliodhulumu nafsi zao. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo kwa Adam na mkewe wawe burudani katika pepo ile, wale wanachotaka, wanavyopenda, kwa wakati wanaotaka. Agizo la kwanza, kuweni huru hapa, kuleni mnachotaka. Ni agizo katika maagizo ya ibada, fanya. Adamu ameumbwa kwa lengo la kupelekwa wapi? Duniani, si ndio chanzo tulizungumza? Lakini kabla hajapelekwa anafundishwa taratibu zitakazotakiwa huko duniani azijue practical. Kwa hiyo ameingizwa kwenye pepo ya mazoezi. Ile pepo sio jannatul khuldi, pepo ya kudumu sio ile. Ile ni pepo maalum kwa ajili ya kupewa mazoezi ya atakachopitia. Pepo ya kudumu huwa watu hawaingii ila baada ya mtihani. Mtihani umefaulu, unaingia jannatul khuldi, pepo ya daima. Na ukiingia humo hamna kutoka basi tena. Lakini pepo hii ni pepo maalum, Allah alichagua sehemu akamweka Adam alayhi salam na mkewe kwa ajili ya majaribio ya kile anachotaka kumfundisha. Kwa hiyo katika mafunzo amepata la kwanza hilo, kula unachotaka, ila la pili hapa usisogee. Ukiangalia katika amri mbili iliyo na upana ni ipi? Ya kwanza Ya kwanza pana sana, tembea unavyotaka, kula unachotaka, jisikie huru. Umeona pana? Ya pili, mti huu tu usisogee, basi kidogo tu. Hiyo inachukua nembo hizo hizo tulizonazo duniani. Duniani makatazo ni kidogo sana kuliko uhuru pamoja na zile amri. Amri na mubaha vilivyo huru, halali, vingi sana, lakini makatazo kidogo sana. Baada ya kuwekwa Adam pale, Allah anazungumza kwenye Surat al-Baqara, faazallahuma ash-shaytan, akawatelezesha shaitani, akawafanya wateleze shaitani.
Anha, kuwatenga na ile pepo, manake anataka awatoe pale peponi. Azallahuma, akawatelezesha wote wawili, sawa. Fa akhrajahuma, akawatoa wote wawili, mimma kana fihi, katika zile neema walizokuwa wanazo. Imezungumzwa kwa namna hiyo kwenye Surat al-Baqara. Kwa kifupi, akawatelezesha, akawatoa. Sawa sawa. Tukio la kutelezeshwa na kutolewa kwenye Sura Taha limezungumzwa kwa uzuri, na kwenye Surat al-A'raf limezungumzwa kwa uzuri, kwa upana yani. Sura Taha aya 120 inasema hivi: fawaswasa ilaihi shaitan, akamtia wasiwasi Adam shetani. Shetani akamtia wasiwasi Adam. Kule kutelezeshwa kule, akamtia wasiwasi. Alikuwa anao uwezo wa kumtia wasiwasi, anamjua alipo, anaweza kumfikishia ujumbe kwa namna anayotaka kumfikishia. Anatumia namba yake, anamrushia message, anamtia wasiwasi. Wakati akimtia wasiwasi akamwambia hivi, qala, akamwambia ya Adam, we Adam. Adamu anastuka. Adamu anastuka. Anastuka Adam. Kustuka kwenyewe anamjua huyu ni adui yake. Sasa ye mwenye anaanza kumwambia, mi adui yako najua niliambiwa hivyo, uliambiwa hivyo, lakini hal adulluka ala shajaratil khuldi, je, nikufahamishe mti ambao una sifa ya umilele? Manake umekatazwa kusogea hapo, lakini hujui kwa nini umekatazwa, si ndio wasiwasi huo? Amemtia wasiwasi tayari. Ah, kweli sijui. Sasa kama hujui, hal adulluk, nikujulishe, ala shajaratil khuldi, mti ulio na sifa ya umilele, manake ukila hufi. Wa mulki la yabla, na una sifa nyingine, utapata mamlaka isiyokwisha. Mti huo huu hapa huu. Adamu anazubaa, hajakata ushauri nini cha kufanya. Kwa kuwa anachelewa kukata ushauri nini cha kufanya, tukarekodiwa kwenye Surati Al-A'raf aya 20 na 21. Fungua hiyo, itakuwa imekwenda kwa urefu kidogo. Al-A'raf aya 20 mpaka 21, kuna ujumbe ni mrefu kidogo, fungua hiyo uone. Wakati Adamu amepata wasiwasi nini cha kufanya sasa, mbona maneno haya na yanatia utata kidogo. Kwenye Surati Al-A'raf Allah anabaini tukio la namna alivyotolewa Adamu. Fawaswasa lahuma ash-shaytan, akawatia wasiwasi wote wawili. Ikitokea mtu anasema Hawa ndiye alimshughulikia Adam, Allah anasema hapana, shetani aliyewatia wasiwasi wote wawili. Tuko vizuri? Fawaswasa lahuma ash-shaytan, shetani akawatia wasiwasi wote, na ana lengo la kuwatia wasiwasi. Ye anajua kwamba hapa sio pa kudumu, hapa kwenye pepo hii hawatakiwi kukaa hapa, hawa wanatakiwa watoke, wanachelewa, anataka kuwatoa akakutana nao huko. Amewatia wasiwasi liyubdia lahuma, ili awadhihirishie mawuriya anhuma, kile kilichofichwa kwao, min sawatihima, zile sehemu zao za aibu zimefichwa kwao, hawajazijua. Wamevishwa nguo hawa, wanaonana tofauti kwa juu juu. Adamu akijiangalia mikono ilivyo na misuli, mwenzake iko laini laini, tofauti hiyo.
Adamu akijiangalia hapa, mwenzake pamevimba zaidi, tofauti. Akijiangalia alivyokaa, mwenzake ana mahips tofauti, lakini vimezibwa zibwa tofauti kabisa kabisa ya aibu hawajaiona. Kila mmoja hajaiona tofauti ile kwa mwenzie. Ibilisi anataka liyubdia lahuma, awadhihirishie kila mmoja aone kwa mwenzie, mauri ya anhuma, yale yaliyofichwa kwao, min sawatihima, sehemu zao za aibu. Sawa sawa, sinaeleweka lugha hiyo? Waqala, akasema Ibilisi kuwaambia, ma nahakuma rabbukuma, hakuwakatazeni bwana wenu, an hadhihi shajara, mti huu, illa, isipokuwa. Kwa nini amewakatazeni? Antakuna malakaini, mkila nyinyi mtakuwa malaika nyinyi wote wawili. Kwa kiraa nyingine, antakuna malikaini, mtakuwa wafalme nyinyi, mna mamlaka kubwa nyote wawili. Au takuna minal khalidin, au mtakuwa ni wenye kuishi milele, hamfi. Ndicho mlichokataziwa hicho. Sasa hapo wasiwasi umeshatimwa hujatimwa? Wamezubazubaa mwanzo pale, wanaambia Mungu hakuwakataza kusogea hapa, alichowazuilia ni kwamba illa antakuna malakaini au takuna minal khalidin, ila ni kwamba mkila tu mtakuwa malaika au mtakuwa wafalme na mamlaka kubwa na mtaishi milele. Ndio mlichokataziwa hapo. Sasa ingekuwa Adam na mwenzake wana umbile kama la malaika, haya maneno yasingesaidia kitu. Haya malaika angeambiwa hivi, angesema sawa, potelea mbali, kwani nini? Si ndio Mungu ameshanikataza? Lakini binadamu akishaambiwa hivi, kichwa kinavurugika, kinayumba kidogo. Anaambiwa hapa bwana, umezuiwa kwenda, ukisogea tu umeshakuwa mfalme, pana hela kama nini hapo. Kichwa lazima kiumbe tu kidogo. Sasa angalia watu wamekatazwa na Mungu riba, wakishababaishwa tu wakaambia sasa wewe utabaki maskini hivyo hivyo. Basi ngoja nichukue mwaka huu tu. Si ndio wanavyokuwa? Ndio Adamu alivyo hivyo, maumbile yako hivyo. Ngoja nijaribu alafu nitatubu. Usipotubu je? Kwa hiyo Ibilisi alimjua umbile lake, akamshawishi kwenye sehemu ya udhaifu wake. Sehemu ya udhaifu, kuogopa kifo na kupenda kumiliki. Alipoona bado anazubazubaa, hajakaa sawa, aya inaendelea, waqasamahuma, na akawaapia, wallahi inni lakuma la minan nasihin, mimi ninakupeni nasaha nyote wawili, wallahi haya ninayokuambieni ni kweli. Kwa mafundisho waliokuwa nayo ndani ya mioyo yao wale Adam na Hawa, wanaona kiapo ni kitu kikubwa sana kwa Allah. Natural wako hivyo yani. Huyu anasema wallahi, anatupa nasaha, wanaanza kubabaika, wameshasahau ile ya kuwa huyu ni adui yenu. Wamebabaishwa mpaka amesahau ile, anaanza kuwaza kiapo. Tuko vizuri? Maanake ni kwamba adui yako anaweza akaapa pia akakudanganya. Sema uongo tu, wallahi nakwambia kweli. Unababaika, kweli nini? Kumbe sio kweli, ni adui tu. Waqasamahuma, na akawaapia akisema, inni lakuma, kwa hakika mimi kwenu, laminan nasihin, ni mwenye kuwapa nasaha kwa kiapo. Allah subhanahu wa ta'ala amerekodi, anatuambia fadallahuma bighururin, akawavuta kwa kuwababaisha kweli. Yani alitumia ubabaishaji mkubwa namna ya kuwakamata. Mungu amerekodi hivyo. Baba yetu ameonyeshwa akaambiwa huyu ni adui na amebabaishwa hivyo. Unafikiri sisi tutababaishwaje? Lakini tusibweteke sasa.
Sio kwamba tukishaambiwa ikiwa Adamu mwenyewe alibabaishwa namna hii useme mita mtapona wapi, basi ndio unabweteka. Hapana. Isiwe hivyo. Tusiwe hivyo, kwa sababu zana tumepewa za kujikinga, si ndio? Tena ndogo tu inasemeka tu mara moja, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukikumbuka hivyo tu jamaa mbio tena anakuchukia kweli. Baada ya kumbabaisha kwa kumvuta kwa juhudi kubwa na ubabaishaji, Allah anasema falamma dhaqa shajara, pindi walipoonja wote wawili ule mti. Manake ni kwamba wamekwisha, habari imekwisha, wamebabaishwa, wamebabaika kweli. Walipoonja tu wote wawili ule mti, badat lahuma, ikawadhihirikia wote wawili sauatuhuma, zile sehemu za aibu kwao. Kwa wote wawili, kila mmoja akamuona mwenzie. Manake nguo hazionyeshi tena, hazizuii tena, sawa? Kila mmoja amemuona mwenzake tofauti alionayo kuliko yeye, na walikuwa hawajaiona hiyo tofauti. Wanazuoni wanatufasiria, wanatuambia nembo hii ya kula kwenye mti ule ilikuwa ule mti ndio ulioamsha hisia zilizokuwa zimelala. Yaani walikuwa wale wanaonana kama ndugu wawili tu, mapenzi yao yapo pamoja na kwamba kuna utulivu, lakini ya mke na mume hakuja kuwa na zile hisia kamili za nini kifanyike, hakuna nini kinachovuta hasa hasa kilikuwa bado hakijaamka. Walipokula pale tu, kila mmoja anamuona mwenzake kwa sura sahihi. Sasa huyu si mimi na mimi si yeye. Kila kitu kinavutia kweli, ndio lugha nyepesi. Umeeleweka? Alikuwa anaona figa tofauti na yake, lakini ilikuwa imeleta ule mvuto bado. Sasa anaitizama sasa hivi, sio yeye, sio huyu, sio yule wa mwanzo, mwingine huyu. Zikataharak zile hisia ndani ya nafsi yake. Na kwa mwanamke hivyo hivyo, alipomuona mwenzake akamuona hivyo hivyo. Walipoonana hivyo sasa, kila mmoja ameona aibu kwa mwenzie. Watafiqa, wakaanza sasa yakhsifani alaihima, wanajiziba juu yao, min waraqil janna, majani ya peponi. Mti mkubwa una jani kubwa, kata kata kata, anajiziba, na yule naye anajiziba, na mbio tena, kila mmoja anamkimbia mwenzie. Sawa sawa, ikawa sifa ni hiyo. Sasa walipokuwa wanakimbia sasa hawako vizuri, maanake utulivu umepotea, ndivyo sivyo? Adam mwanzo alikuwa kwenye pepo ile ile, alikuwa yupo yupo tu, mawenge mawenge tu. Akaumbiwa mwenza wake apate utulivu. Hiyo ilitajwa katika Suratul Rum. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema hivi katika Suratul Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, katika dalili za mapenzi yake Allah kwenu ni kukuumbieni kutoka katika nafsi zenu, kukuumbieni wenza, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi na kuoneana huruma. Allah ametuumbia wenza tupate utulivu. Kwa hiyo Adamu alipopata usingizi kidogo pale kwenye janna, Mungu akafanya alivyofanya, akamuumba mwenza wake kwa ubavu wake. Adamu alikuwa amelala, mwenzake ameumbwa. Alipoumbwa yuko macho, yule anamuona mwenzie amelala. Kwa hiyo wenzetu walipoumbwa, sisi tulikuwa tumelala. Ndivyo sivyo? Au sivyo? Mama yetu Adamu alipokuwa ameumbwa yuko macho, Adamu amelala. Sijui alifundishwa kitu gani pale alipokuwa yuko macho. Alifundishwa kuhifadhi hela nini? Adamu amelala, Mwenzake yuko macho anamwangalia. Lakini sasa kwa kuwa Adam alipopata usingizi mwanzo, hapana mtu, akija mtu pale lazima ustuke. Akastuka, kustuka ndo anamuona mwenzake. Vipi? Anamtizama, anamuona wamefanana fanana, lakini akimkagua vizuri zaidi hawajafanana. Oya, salamu alaykum. Akaitikia wa alaykum salam. Ah, hata lugha yangu anaijua huyu. Mambo? Ah, poa tu. Poa tu. We mwenyeji hapa. Ameanza kuchangamka Adam. Alikuwa mwanzo kapoa poa tu. Mwenyeji hapa. Ah, mimi sio mwenyeji. Mimi nimekuja leo hapa. Ah, mimi mwenyeji mwenzio hapa, niko muda mrefu kweli hapa. Nikutembeze basi. Wakati anataka kumtembeza ndipo aliposimamishwa kwanza. Adam, subiri kidogo. Ngoja niwafungishe ndoa kwanza. Wakafungishwa ndoa, wakaambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa hapa wewe na mwenza wako katika pepo hii, wakula ragadan minha ragadan haithu shituma, na mle hapo chochote mnachotaka wakati mnaotaka, wala takraba hadhihi shajara, msisogee kwenye mti huu. Wameshakuwa wawili, majukumu yanaanza kutolewa. Sawa? Sasa wanaanza kukimbia na kujiziba majani ya miti. Walipoanza hali hiyo ya kukimbia na kujiziba majani ya miti, Allah anasema, ameturikodia, wanadahuma rabbuhuma, akawaita wote wawili, wakaitikia. Wakaulizwa, alam anhakuma an tilkuma shajara, je, sikuwakatazeni kuhusu mti ule pale msisogee? Unafikiri jibu litakuwa ni nini? Ulitukataza, si ndio? Ulitukataza ya Rabb. Wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, na je, sikuambieni kwamba shetani ni adui kwenu wazi wazi? Waliambiwa, hawakuambiwa? Kwa hiyo unafikiri jibu litakuwa ni nini? Ulituambia ya Rabb. Sasa kwa nini mmemsikiliza? Hapo patapatikana majibu hapo. Kwa nini mmemsikiliza na nilikwambieni wazi wazi? Sura ya majuto ikaonekana kwao kwamba wamekosea, wamekwisha haribu. Si ndio hivyo? Mwanzo kulikuwa na utulivu wakati Mungu hawajamuasi. Walipomuasi tu utulivu ukatoweka. Ndivyo sivyo? Utulivu umetoweka, nguo zimeruka, wanakwenda ovyo kwa sababu Mungu ameasiwa. Ni nembo hiyo ya kwenye majaribio, ya kwenye pepo ya majaribio. Sawa sawa? Kipindi chote ambacho hujamuasi Allah kunakuwa na utulivu. Ukishamuasi Allah tu utulivu unaondoka. Na hawa utulivu ulikuwa umeshaondoka hapo. Sasa je, si nilikukatazeni? Ndiyo ya Rabbi. Kwa nini mmefanya? Hakuna majibu ila ni majuto. Allah alipoyaona majuto kwao akawaambia tubuni sasa. Hiyo toba yenyewe pia hawajaijua, wanahitaji kufundishwa. Ya Rabbi, tufanyeje? Baada ya majuto yale Allah anatuambia thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wahada, kisha Allah akamwelekea akampokea. Maana akimpokea amempokea na mwenzake, sawa? Akampokea ili atubu, na akapokea toba yake na akamuongoza akarudi kuwa vizuri. Sasa kuna rekodi ya kwamba alikuwa hajui kutubu, manake afundishwe toba, si ndio? Hii inatupa picha ya dunia. Kwa mfano, kama kuna watoto watatu wanne wamefanya makosa, wanaonekana kujuta, ombeni msamaha sasa. Mmoja anajua kuomba msamaha chap chap, akasema naomba unisamehe, sirudii tena. Tayari. Huyu wa pili alikuwa hajui hata kuomba msamaha, si amemsikia mwenzake, naomba msamaha, sirudii tena.
Nimekosea. Watatu ameganda, hasemi kitu, hajasikia. Kwani yeye anaambia wewe vipi wewe? Wewe omba msamaha. Amekauka tu. Iko sifa ya namna hiyo au hakuna? Wapo. Mpaka akichapwa basi sirudi tena. Wako wa namna hiyo, ni maumbile hayo. Kuna na mwingine hata akichapwa pia hasemi sirudi tena, bado anakauka tu. Sawa? Na hayo ni maumbile pia, kama ya Ibilisi. Ibilisi alikosea, alipokosea akaulizwa, vipi wewe, kwa nini hukumsujudia huyu nimemuumba mimi? Akasema mimi bora kuliko yeye bwana. Jamaa limeumbwa na matope hilo, nimemuumba mimi lakini siwezi. Anamuona mwenzie huyu, wewe si nilikukataza kusogea pale? Ndiyo ya Rabbi. Si nilikwambia huyu ni adui yako? Ndiyo. Si anasikia na yule akiulizwa maswali. Sasa kwa nini umemsikiliza? Tasijui ya Rabbi. Tubu, hajui toba. Akafundishwa toba, hakukataa. Sikiliza, Allah anasema katika surati al-Baqara aya 37, anasema hivi: fatalaqa Adamu, akapokea Adam, min rabbihi, kutoka kwa Bwana wake, kalimatin, maneno ya toba. Manake Allah akamwambia sema hivi, akakubali, akayapokea na kusema. Sawa sawa. Alipoyasema fataba alaihi, basi Allah akampokea. Innahu huwa tawwabur rahim, kwa hakika Allah ni mwenye kupokea toba na mwenye huruma. Yule hajasikia kama mwenzake amepokea maneno ya toba, alikuwa hawezi yeye naye kutubu? Alikuwa anaweza, lakini ni type ile ambayo hata ukipiga bado imeganda. Anaambiwa toka hapa, anasema ya Rabbi nitatoka, lakini naomba unipe muda mrefu wa maisha. Anamwambia nitakupa. Anasema safi, kama umenipa muda wa maisha wataona hao. So unaona, amechagua kwenda motoni, hajachagua? Amechagua. Kwa binadamu na majini, maumbile yao walioumbwa wana uwezo wa kukubali na kukataa. Tumeumbwa hivyo. Tuna uwezo wa kutii na kuasi, tumeumbwa hivyo. Malaika hawakuumbwa hivyo. Kwa hiyo Ibilisi ni jini, alikuwa na uwezo wa kukataa. Ibilisi kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi, akaiasi amri ya bwana wake. Sawa sawa. Malaika hawawezi kuasi, Mungu anawazungumza, wameumbwa kwa nuru. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Allah kile alichoamrisha na huwa wanafanya walichoamrishwa. Sasa hapa unaona imesema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, akapokea Adam kutoka kwa bwana wake maneno, kwa sababu Adam ndiye mpokeaji wa hizi amri, kwa hiyo anazungumzwa yeye, sawa. Lakini yakishakuja ile maneno, si atamwambia mwenzake? Akishamwambia mwenzake naye atasema. Allah anayazungumza kwa wote wawili, maneno yalipokuja ya toba wakayasema wote wawili. Surat Al-A'raf aya 23, Allah anasema qala, wakasema, manake walifundishwa hivyo nao wakasema, wakasema wote wawili, rabbana, e Bwana wetu, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana, na kama hutotusamehe ya Rabbi, watarhamna, na kuturehemu, kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, basi sisi tutakuwa katika waliopata hasara. Wote wawili wakasema hivyo, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirin. Sawa sawa. Aliposema maneno hayo Adam na Hawa, Allah akawapokea toba yao wote wawili, wamesamehewa. Tuko pamoja? Wamefanya nini? Sasa sikiliza kitu. Hivi mtu akishasamehewa anahesabika tena kuna makosa? Si msafi?
Kwa hiyo Adam na Hawa kabla ya kuletwa duniani walikwisha samehewa. Je, dhambi ya asili iko wapi inayozungumzwa na wenzetu? Ile dhambi ya asili tunaozaliwa nayo sisi iko wapi? Wenzetu wanasema sisi tuna dhambi ya asili ya kukosea kwa Adam, na dhambi hii watu hawaponi mpaka wamwamini Yesu aliyeletwa kufa msalabani awakomboe watu kwenye dhambi hii. Yesu nani, Adam na Hawa walishasamehewa. Kwa hiyo dhambi ya asili itakujaje kwetu? Mmenipata vizuri? Halafu maneno hayo ukiyashika ya dhambi ya asili yanapingana bado na maandiko ya kwao vile vile yaliyomo ndani ya Biblia, kwa sababu maandiko yanasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kama Adamu angekuwa hakusamehewa, angewajibika abebe mwenyewe mzigo wake. Kwa nini tubebe sisi tuliozaliwa? Tuko vizuri? Kuna andiko jingine linasema zabibu mbichi alizokula babu hazisababishi meno ya mjukuu kufa ganzi. Babu ndiye aliyekula zabibu mbichi, mjukuu atakufaje ganzi meno? Yatakufa ganzi meno yake, si ndio hivyo? Kwa hiyo baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikosea. Kukosea kwao walisamehewa. Na hata wangekuwa hawakusamehewa, kwa nini mzigo wao tubebeshwe sisi? Lakini walisamehewa, hakuna dhambi ya asili baada ya pale. Halafu kiakili, kama Nabii Isa alikuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu za asili, mbona bado dhambi watu zinaendelea na alikwisha wakomboa hao waliomwamini? Mbona zinaendelea bado? Inabidi aje mwingine basi, wa pili na watatu na wanne. Au sijaeleweka kipengele hicho? Si alikushakuja na ameshapotea, hayupo. Watu wanatenda dhambi hawatendi? Haya, hakuna haja huko kote, ni mjadala usiozaa, hauzai kitu. Lakini penye mjadala mzuri unaozaa ni pale Nabii Isa na Nabii Adam baba yetu na mama yetu Hawa walisamehewa. Kama walisamehewa, hawawezi kuzaa watoto wenye dhambi ya asili ya kwao, kwa sababu wao hawana dhambi tena, Allah amewasamehe. Tuko vizuri? Baada ya jaribio hili ambalo lilionyesha fanya na usifanye, na huyu ni adui yako, sawa sawa, ambalo pia likaonyesha alipokosea mtu utulivu ukaondoka, na alipotubu utulivu umerudi, hakimbii tena. Adam ameshakabidhiwa mkewe, ameshamjua tofauti zao, ameshajua kila mmoja. Tuko vizuri? Sasa kwa kuwa wamekwisha juana vizuri hawa, hawatakiwi tena kubaki pale, wanatakiwa kwenda kule ambako tangu kuumbwa hawajaumbwa, wanatakiwa waende. Si tulizungumza hiyo? Kabla hawajaumbwa imetangazwa, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi nataka kumweka kiongozi wa kusimamia ardhi kule. Ndio yeye ameshajua kila kitu, ameshaingia kwenye kozi, amefaulu. Sasa nenda kafanye kazi yako kule ambako mmekutaka uende. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Al-A'raf, hiyo hiyo inaendelea. Akasema, anasema Allah, qala, akasema Allah, ihbitu, shukeni sasa kutoka hapa kwenye janna, ba'dukum li ba'dhin adu, baadhi yenu kwa baadhi nyingine mtakuwa ni maadui. Tokeni Adam, Hawa na huyo jamaa, we nendeni sasa kule, nyinyi kwa nyinyi wote mtakuwa ni maadui, hamtopatana nyinyi. Sawa? Ibilisi atawachukia na nyinyi mtamchukia. Maadui, nendeni kule, mnatakiwa kuishi kule. Walakum fil ardhi, na ni ya kwenu kwenye ardhi ile, mustaqarrun, makazi. Makazi yenu ni kule kwenye ardhi. Wa mata'u, na furaha zenu na starehe zenu zitakuweko kule. Yani vitu vyenu vya kuwasaidia kwenye makazi hayo ni kule. Ila hin, mpaka kipindi fulani ambacho mnatakiwa kuishi. Sio kwamba ni makazi ya kudumu. Ila hin, mpaka muda mliopangiwa. Sawa sawa. Akaendelea kusema Allah, qala, akasema fiha, katika ile ardhi kule, tahyauna, mtaishi, mtakuwa hai. Wa fiha, na katika ardhi ile ile, tamutuna, mtakufa kule kule ndio kwenu kule. Wa minha, na kutoka kwenye ardhi ile ile, tukhrajun, mtafufuliwa, mtatoka kwenye ile ile, mtakufa muingie kwenye udongo, mtakuja kutoka tena kwenye udongo. Sawa sawa, eh? Kwenye Suratul Baqara aya 38 mpaka 39, tukio hilo hilo la kushushwa likatajwa katika sura ya wawili kwanza, halafu likaunganishwa pamoja na wengine na kizazi pamoja. Qulna, Allah anasema qulna, tukasema, ihbitu, ndio wote kwa pamoja. Qulna ihbitu minha jamia, tukasema shukeni nyote humu kwenye pepo hiyo, ondokeni mwende kwenye ardhi. Fa imma ya'tiyannakum, basi pindi utakapokujieni, minni, kutoka kwangu, huda, mwongozo. Pindi utakapokujieni mwongozo kutoka kwangu, faman tabi'a hudaya, atakayefuata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim, hawatokuwa na woga hao waliofuata mwongozo, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika baada ya kuondoka pale siku ya kuja kwangu. Hawatohuzunika kwenye maisha yao, hawatokuwa na woga wowote wakifuata mwongozo, na siku wakiondoka wanakuja kwangu kwenye hukumu hawatohuzunika. Taarifa inatolewa hiyo kwenye kushuka chini. Chini huku tulipoletwa ni mwongozo huu. Atakayefuata mwongozo ataishi bila woga huo, na siku ya kukutana na Allah hana huzuni, atakuwa hana huzuni. Tuko pamoja, eh? Walladhina kafaru biayatina, na wale waliozikanusha aya zetu, watakaozikanusha, wamezikanusha, zimeletwa wakazipinga, waliofuata mwongozo wameshabainiwa. Walladhina kafaru, na wale waliozikufuru, biayatina, aya zetu wakazikanusha, ulaika ashabun nar, hao watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo katika moto watakaa milele. Kwenye surati Taha aya 123 tukio hilo hilo la kushushwa likatajwa nalo. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ihbita minha, shuka Adam na mkeo, jamia, na huyu jamaa pia, nyote pamoja na kizazi chenu mtakachokizaa mtakuwa huko. Ba'dhukum li ba'dhin adu, baadhi yenu kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi pindi utakapokuwa umekujieni kutoka kwangu mwongozo wangu, famanittaba'a hudaya, mwenye kufuata mwongozo wangu. Pana kitu kimekuja kuzungumzwa kwa sura nyingine hapa. Fala yadhillu wala yashqa, atakayeufuata mwongozo wangu kwenye dunia hatopotea wala hatokuwa mbaya. Maneno yana kinyume chake haya, si ndio? Japokuwa kinyume kimezungumzwa, lakini kabla ya kukiendea hicho, atakayefuata mwongozo hatopotea wala hatokuwa mbaya. Akiwa hakufuata atapotea, atakuwa mbaya, si ndio hivyo? Sikiliza Allah alivyomalizia maneno haya, akasema hivi, waman a'rada an dhikri, na yule atakayeupa mgongo mwongozo wangu, mawaidha yangu akayapa mgongo, fa inna lahu, basi atakuwa ni ya kwake, maishatan dhanka, maisha ya dhiki ya ovyo ovyo.
Atapata tabu apate huyo tayari. Hajapotea huyo. Maisha yatakuwa ni ya dhiki. Dhiki kweli kweli, kwa sababu ameuacha mwongozo. Atakayefuata mwongozo hatopotea wala hatokuwa mbaya. Atakayeuacha, fa inna lahu ma'ishatan danka, yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki, ataishi ovyo ovyo. Wanahshuruhu yawmal qiyamati, na tutamfufua siku ya kiyama, a'ma, atakuwa kipofu. Nyingine ya huko hiyo sasa. Qala, atasema siku ya kiyama, Rabbi, e Bwana wangu, lima hashartani a'ma, ya Rabbi, kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi nilikuwa naona. Anasikia kuna fujo fujo, watu wanasemeshana hili kuna hili kuna lile, anaona mimi nilikuwa naona, mbona sioni? Qala, Allah atamjibu amwambie, kadhalik, kama hivi, atatka ayatuna, zilikujia aya zetu, dalili zetu, muongozo wetu, zilipokujia, fanasitaha, ukazisahau. Wakadhalik, na ndio hivi hivi, aliyauma, siku ya leo, tunsa, unasahauliwa. Msemo ulivyokaa umekaa wa kejeli kidogo hivi, mtu anakusahau alafu anakuambia nimekusahau. Eh bwana, hujanipa kitu. Ah, wewe nimesahau bwana, nimeshakusahau. Kipo lakini nipe na mimi bwana. Ah, wewe nimeshakusahau bwana. Inakuwaje? Umenisahau vipi bwana? Ah, wewe umesahauliwa bwana. Anaondoka hakupi hivyo. Umeona msemo? Sasa siku ya kiyama Mungu anamwambia we leo unasahauliwa. Si amekumbukwa hivi? Mbona anaambiwa umesahauliwa? Inatupa picha ya duniani, kwani yeye alisahau mwongozo au aliupuuza? Sawa sawa, eh? Analipwa kwa jinsi ya alivyofanya. Kwa sababu duniani mtu anayejifanya amesahau, hata ukimwambia Allah amekataza hivi, anakwambia tutajuana huko huko. Eh bwana, utaadhibiwa kaburini huko kabla ya akhera kwenda motoni. Wewe ulikwenda huko kaburini wewe? Ndio majibu hayo, si ndio hivyo? Kwa hiyo huyo hajasahau, amepuuza. Kwa hiyo na yeye siku ile anaambiwa wakadhalika liyauma tunsa, na we leo unasahauliwa. Ni kwamba hajasahauliwa, anapuuzwa. Wakadhalika, na ndio kama hivi, najzi, tutamlipa man asraf, kila aliyefanya, aliyepitiliza kwenye kufanya makosa, tutamlipa namna hii. Walam yu'min bi ayati rabbih, na akawa hakuziamini aya za Bwana wake, tutamlipa kama hivi. Wala adhabu al-akhirati, na adhabu ya akhira, ashaddu wa abqa, ni kali sana na ni ya kudumu. Mpaka hapo kisa cha baba yetu Adam tumekifikisha pahali, tumepata picha amekwisha letwa duniani, ndivyo sivyo? Mpaka amepewa maagizo kwamba watapewa watu mwongozo, wakifuata watakuwa hivi, wasipofuata watakuwa hivi. Tuko vizuri? Adam ameshaletwa. Hebu tumwangalie Adam ameshaletwa, ameishi, amepata kizazi chake, mpaka tukaja na sisi katika kizazi chake. Katika masuala ya mwongozo tumeambiwa nini sisi kukumbushwa kuhusu baba yetu Adam? Nimewarekodia kitu kidogo katika tukio baada ya baba yetu ameshaletwa, amezaa kizazi chake, mpaka tumefika na sisi. Tusije kuwa tunasoma story tu hatuhusiki husiki vile, hapana, nataka tuhusike, tuingie kwenye hii sinema yenyewe na si tumo. Sikiliza tunapohusika. Suratul A'raf hiyo inaendelea, aya 26. Ya bani Adam, nyinyi kizazi cha Adam, ndio sisi sasa, sawa? Qad anzalna alaykum libasan, kwa hakika Allah anasema kwa hakika tumekushushieni mavazi. Yuwari sawatikum, mavazi yanayoficha aibu zenu. Allah anatuambia mavazi jinsi alivyohapa heshima, Anasema tumekushushieni mavazi. Yuwari sawatikum, yanayoficha aibu yenu. Ametushushia tayari Allah, yapo. Warishan, na mavazi mengine ya mapambo. Yote hayo ametushushia Allah. Tunayo au hatuna jamani? Tunayo. Ya kutuficha na mapambo ya nyongeza. Kama kofia hivi. Kofia kwani imeficha aibu hii? Si nyongeza tu. Si mapambo haya. Kilemba pale. Tunaongeza na kitu kingine. Soksi unavaa na kiatu, si ndio? Ilikuwa unaweza ukavaa kiatu kitupu, unasema mguu usipate tabu, usichunike chunike, unaongeza soksi iwe laini kidogo. Sawa? Na wanawake wanaongeza na mapambo baada ya nani? Rishan, mapambo mbalimbali. Mavazi ya kuficha aibu, halafu na mengine nyongeza nyongeza. Sawa sawa? Allah baada ya kutupa hayo akatuambia hivi, walibasu taqwa, na vazi la ucha Mungu, dhalika khair, hilo ndio bora zaidi. Kabla ya mavazi haya, vaa vazi la ucha Mungu kwanza, ili likufundishe kuvaa. Kwa sababu kumbe mavazi haya ukikosa ucha Mungu haya yanakuwa hayafai tena. Alipokosea kidogo tu Adam, mavazi aliyokuwa nayo hayakufaa tena. Ndivyo sivyo? Na sisi tuna mavazi kibao, ukikosea kidogo tu hayavaliwi. Nilimuona mwanamke mmoja, nilirushiwa klipu, hata alinirushia simjui. Nafikiri alikuwa amenirushia kusudi nitoe ujumbe kama hivi. Mimi simjui bwana, lakini akanirushia. Pata namba yangu akarusha. Pigia bwana, vipi bwana? Ah, poa tu. Ah, mbona umenirushia? Ah, wewe si ndio shehe wetu bwana. Basi maneno yameishia hapo. Hiyo klipu ikoje? Mwanamke yuko kwenye harusi, amevaa gauni, huku juu halikumziba, lakini refu hilo, refu wamelikusanya watu mpaka ameingizwa ndani ya gari, limeingizwa likajaa. Pale alipokaa kwenye siti yake aliyowekwa kule nyuma kule hakuingia mtu, ni yeye. Wakalirudi, wakaingizwa, wakaingizwa, likajaa tele mpaka mlango haufungi. Ye mwenyewe haonekani tena kwa gauni. Hivi mzima kweli huyu? Limesindiliwa hivi, gauni limevutwa. Po. Kwa hiyo kule kote amekaa na gauni tulimemziba kila pahali, haonekani, hawezi kuona nje. Allahu Akbar. Ikiwa ucha Mungu hakuna, hata kuvaa mtu hajui. Huku kwenye sehemu zile zilizokuwa muhimu zote ziko wazi, lakini gauni limejaa gari. Gari limejaa gauni tele, lakini uko wazi. Akishuka hana nguo. Subhanallah. Ndio wana wa Adamu tunaambiwa hivi, kad anzalna alaikum libasan, tumekushushieni mavazi, yuwari sawatikum, yatakaoficha aibu zenu, warishan, na mavazi ya mapambo, walibasu taqwa, na vazi la ucha Mungu, dhalika khair, hilo ndilo bora. Kwanza vaa ucha Mungu kwanza, ndio utaweza kusikia vizuri nini nivae nini nisivae. Vijana wakikosa ucha Mungu, suruali ameinunua mwenyewe lakini anaishusha chini hapa. Ala, wewe umenunua suruali inavalika yeye, au ananunua flies fupi, ile suruali yenyewe imeshonwa hivyo hivyo, haiwezi kupanda. Hata akitaka kupandisha na anajidai tu kupandisha, lakini haipandi. Kukosa ucha Mungu ndio kunamfanya mtu anavaa suruali namna ile. Kwa hiyo ucha Mungu utangulie, uwe bora, utamfundisha mtu kuvaa. Bila ucha Mungu mavazi yapo lakini hayavaliwi. Ni kweli si kweli? Akaendelea Allah akasema, dhalika min ayati llah, hayo anaokuelezeni ni katika dalili zake Allah za kuwapendeni. Amekuleteni vitu hivyo ili kuonyesha anakupendeni, anakujalini. Hizo zote la'allahum yadhakkarun, huenda wakapata mawaidha kwa maelezo haya. Sasa wana wa Adamu wenyewe ndio sisi, sio ndivyo? Sio tunachukua kitu hapa, mawaidha tumepata au hamna kitu? Haya, kama tumepata basi ni ujumbe wetu.
Sikiliza maneno ya mbele mengine kama tunapata ujumbe. Ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, la yaftinannakum shaitan, asije akakutieni majaribu shetani. Mungu anatukumbusha kama akhraja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu kule peponi. Yanziu anhuma libasahuma, alivyoanza kuwavua mavazi yao. Liyuriyahuma, ili awaonyeshe nini? Sauatihima, sehemu zao za aibu. Kwa hiyo asije akakutieni majaribu na nyinyi. Tunakumbushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tulikuwa tukisoma kisa kinawahusu wazazi wetu, si ndio? Sasa nyinyi wana wa Adamu, asije akakutieni majaribu shetani, akakuingizieni mitihani. Kama akhraja abawaikum, kama alivyowatoa wazazi wenu kule minal janna. Aliwatia majaribu, akuwatia majaribu tena akawaapia. Sasa na nyinyi msije mkafanyiwa hivyo hivyo. Yanziu anhuma libasahuma, akaanza moja kwa moja kuwatia majaribu, akawavua nguo zao. Liyuriyahuma sauatihima, ili awaonyeshe zile aibu zao, sehemu zao za siri. Kwa hiyo msije mkafanywa hivyo na nyinyi. Kwa nini msije mkafanywa hivyo? Allah anatoa tanbihi kuwazindua. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, kwa sababu huyo shetani anakuoneni, ibilisi yule yule ibilisi anakuoneni, huwa wa qabiluhu, yeye na jamaa zake wa aina yake wote wanakuoneni, min haithu la tarawnahum, kwa namna ambao nyinyi hamuwaoni. Mungu ametoa uzindushi huo. Wao wanakuoneni nyinyi, nyinyi hamuwaoni. Kwa hiyo angalieni sana wasije wakakuingizeni mitihani. Tuko vizuri? Wanatuona wao, sisi hatuwaoni. Sikiliza la mwisho hilo, inshallah tusimamie. Inna ja'alna shayatin, Allah anasema kwa hakika tumewafanya mashetani auliyaa, wawe ni marafiki, lilladhina la yu'minun, marafiki wa wale wasiokuwa na imani. Mashetani ni marafiki wa nani? Mtu mwenye imani, shetani ni nani wake? Adui. Sasa ukimsikia mtu anasema ni muumini Muislamu, alafu anakuambia si tuna mashetani wetu bwana wanatufundisha tiba. Mashetani wenu wanawafundisha tiba. Oh, sio huyo sio mbaya, anatuamrisha kuswali na nini na nini, lakini wanatufundisha tiba. Ala, kwa hiyo marafiki zenu basi nyinyi hamna imani. Kwa sababu Allah amesema ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, tumewafanya wawe marafiki vipenzi wa watu wasiokuwa na imani. Ukiwa ni muumini huwezi ukawa rafiki wa shetani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Ndivyo Allah anavyosema. Sasa anakuwaje rafiki yako? Tuko vizuri? Ukimsikia mtu anasema ana mashetani, anafuga mashetani, ni rafiki wa mashetani, hana imani. Ndio Allah anavyosema. Imekaa pazuri hiyo? Basi kama imekaa pazuri naishi hapo hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali yasitoke nje ya somo hili kwa leo, nimelirefusha kusudi yasitoke nje na kuhusiana na Adam na Hawa na sisi na Ibilisi.